E bwana, karibu tena kwenye tasnia ya matukio ya burudani kutoka hapa Tanzania na pande zote za dunia. Na kitu pekee ambacho naweza kukuambia kutoka sasa ni kwamba usicheze mbali na mimi, usikae mbali na mimi, kwa sababu michongo ambayo nakwenda kukusogezea ni michongo ambayo utaweza kuenjoy na itaweza kukushangaza kwa namna fulani hivi. Kitu cha kwanza kabisa ushawahi kujiuliza ni kwa nini Harmonize akiachana na Kajala anatoa hit sana? Ni kwa nini Harmonize akiachana na Kajala anatoa ngoma nzuri, ngoma ambazo ni emotional sana na ni ngoma ambazo zinakwenda kuwagusa sana mashabiki zake na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia ushawahi kujiuliza ni kwa nini Harmonize hawezi akacheza mbali na mwanadada Kajala? Yaani hata wakiachana ni kuna time fulani hivi wanakaushana, then kuna time itaibuka tu ni lazima wanataka kurudiana. Hizo ni moja katika michongo ambayo nakwenda kukugusia kutoka sasa na utaweza kujua ni kwa nini michongo hii iko hivi. Kitu cha kwanza kabisa, Harmonize pamoja na Kajala penzi lao ni penzi ambalo limetoka mbali sana. Ukitazama the way ambavyo Harmonize aliweza kuvutiwa na Kajala ni toka kitambo, wakati ambapo Kajala alikuwa anajihusisha kwenye issue za movie, alikuwa anajihusisha kwenye issue za uigizaji wakati anaigiza pamoja na Kanumba. Zile michongo bana zilikuwa zinamfanya Harmonize anavutiwa sana na mwanadada Kajala tangu kipindi ambacho Harmonize yupo mtaani hajatoboa bado, yupo Tandahimba, alikuwa anaelewa sana kazi za mwanadada Kajala Masanja. Lakini pia kitu kingine ambacho kinawafanya wawili hawa wanakuwa connected pamoja kabisa ni issue ya mapenzi ambayo yapo serious sana. Tunajua kabisa kwamba Harmonize ni moja katika watu ambao wakipenda wanapenda kweli, ni moja katika watu ambao wakipenda wanang'ang'ania kinomanoma. Sasa hii hapa inafanya wawili hawa wawe connected kabisa, yani wakiclick wanakliki kweli kweli. Sasa kitu ambacho kina trend sana mitandaoni pale, watu wengi wanakuwa wanakigusia na kukisema ni kwamba Harmonize inasemekana kwamba ni mtu ambaye ni mdhaifu sana kwenye issue ya mapenzi. Yani tukija kwenye issue ya wanawake ni mtu ambaye yupo dhaifu sana. Tumeona tangu kipindi ambacho alikuwa anatoka na mwanadada Wolper, kipindi ambacho ndo kwanza anaingia pale WCB, penzi ambalo lilishika sana mitandao ya kijamii, penzi ambalo lilikuja kutrend sana. Inasemekana kwamba kipindi kile Harmonize alikuwa anampenda Wolper, lakini kuna kale kaushamba fulani hivi ambako alikuwa nako, na inasemekana kaushamba kale mpaka sasa hivi kuna namna fulani hivi anayo. Sasa kipindi kile ambacho alikuwa na trendi na mwanadada Wolper, inasemekana kwamba Wolper alikuwa anapenda mikwanja ambayo iko pale, lakini pia inasemekana kwamba ile edge ambayo kulikuwa na gap fulani hivi la edge kati ya Wolper pamoja na msanii Harmonize, moja katika vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya washabiki walikuwa wanaongea vitu vingi sana kusema kwamba inawezekana kwamba Harmonize hakupendwa na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini at the time ambapo Harmonize alikuja kuclick pamoja na mwanadada Kajala, inaonekana kabisa kwamba penzi hili liliweza kubamba sana. Sasa moja katika vitu ambavyo watu wengi wanavidiscuss pale mtaani ni kwamba Kajala ni moja katika wadada ambao wanapenda sana mikwanja. Yaani ni moja katika wadada ambao wanapenda sana pesa, na at the time ambapo Harmonize alikuja kuclick na mwanadada Kajala ni kwamba alikuwa anatoa mkwanja mrefu sana. At the time ambapo aliweza kumweka kama meneja wake ili tu kumfanya awe na nafasi kubwa sana katika mziki wake na katika maisha yake. Moja katika vitu ambavyo vilimfanya Harmonize kumegeka sana, inasemekana kwamba at the time ambapo alikuwa anatoka na mwanadada Kajala, mkwanja ulikuwa unaingia na kutoka, na hii hapa ilikuja kuleta mtafaruku fulani hivi kwa wasanii wa Konde Gang, ambapo alikuwepo Angela, alikuwepo Ibra, wakina Kili pamoja na Chidi, ambapo inasemekana kwamba mkwanja mrefu sana ulikuwa unatumika katika penzi la Harmonize pamoja na Kajala, wakati kuna wasanii wengi ambao walikuwa wanamdai Harmonize, wakati kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa na njaa ya pesa na walikuwa wanajituma katika kazi zake. Sasa moja katika vitu ambavyo pia mashabiki walikuwa wanaviongelea sana ilikuwa ni huu mchongo. Sasa kitu pekee ambacho kimeweza kushikilia mitandao ya kijamii kwa sasa ni collaboration ambayo imekuja katika post ya kwake Harmonize kupitia page yake Instagram akiwa amecollaborate na mwanadada Kajala Masanja. Ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu kipindi kirefu kipite tunamwona Kajala Masanja anakubali kucollaborate posti moja akiwa ameweka pale Harmonize sanamu lake na sanamu la mwanadada Kajala. Ni graphics fulani hivi ambazo zilikuwa zina design the way ambavyo Harmonize anaonekana pamoja na Kajala, then kuna caption pale ya best couple. Moja katika vitu ambavyo vimekuja kuwashangaza watu wengi sana kuona kwamba hili penzi ni kama wanataka kurudiana fulani hivi, ni kama linataka kuwa zito tena. Kuna time ambayo tuliweza kushuhudia Harmonize akiwa ana interact vizuri kabisa na mwanadada Kajala katika party Ilikuwa inasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula, ambapo kulikuwa na michongo mingi sana ambayo ilikuwa inatokea kutoka pale. Harmonize akiwa amemposti Kajala, lakini pia alionyesha dalili nzito kabisa za kutaka kurudiana na mwanadada Kajala. So tunaona kabisa hili penzi ni penzi ambalo halichezi mbali, yani hata wakikaushiana kuna time fulani hivi kama wanawindana fulani hivi. Lakini pia tunakumbuka ile time ambayo kulikuwa na Samia Cup mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo Kajala alienda kuhudhuria ama kutazama mechi katika Samia Cup, ambapo Harmonize alikuja kukutana naye, then Juma Lokole alikuja kuambia sasa kwamba kwa heshima ya Lamata basi angalau hata wasalimiane. Moja katika michongo ambayo ilikuja kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama watu wanakumbuka, kuna time ambayo Sheikh Mazinge, mmoja katika watu maarufu sana katika imani ya dini ya Kiislamu, walikuwa wanaongoza ile movement ya kutaka Harmonize pamoja na Kajala wafunge ndoa, na huu mchongo ulikuwa unasimamiwa na Stan Bakora pamoja na Mwijaku, ambapo waliitisha kikao cha kumtaka Sheikh Mazinge aweze kufungisha ndoa kati ya hawa watu wawili, ambapo walikuwa wanadai kwamba dhambi ambazo wameweza kuzifanya zinatosha na sasa waingie katika ndoa rasmi. Moja katika michongo ambayo watu wengi walikuwa wanaigusia pale, ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunaona kabisa kwamba kumbe penzi la Harmonize pamoja na Kajala ni penzi ambalo haliwezi likavunjika hata mara moja. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya kuwa issue ya Kajala pamoja na Harmonize kucollaborate katika hii best couple kupitia pale page yao ya Instagram? Unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya mchongo huu kuwa ni mwepesi zaidi, lakini ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho kinafanya Harmonize pamoja na Kajala wasicheze mbali, yani kila wakigombana wanarudiana na vitu vingine kama hizo hapo? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 on time, G21 TZ, la mama mkatakata, la mama wrong turn, lage mbili chuzi kibao, na hii hapa ni JittuH Media.